Cha Esther ni kitabu unique, ni kitabu special na ni kitabu intriguing. Kuna huyo mtu anaitwa Mordekai ambaye alikataa kuinamia Haman, na Haman akakasirika na akasema, mimi sitamaliza Mordekai peke yake, lakini nitamaliza watu wao. Vita vilikuwa katikati ya Mordekai na Haman, lakini Haman alisema hata deal na Mordekai peke yake. Hawa watu wengine ambao walikuwa sucked in hawakuwa wahusika. They were not involved. They found themselves in the crossfire. Wao hawahusiki na Haman, hawahusiki na Mordekai. Wayahudi wakajipata katikati ya vita vya watu wawili. Haman alikuwa ndiye mdogo wa president, Mordekai alikuwa anafanya kwa gate. Haman akipita watu walikuwa na muinamia, lakini ikajulikana ya kwamba Mordekai huwa hamuinamii. Na kwa nini anakataa kumuinamia? Ni kwa sababu za kiroho. Mordekai hakutaka kuinamia mwanadamu, anataka tu kuinamia Mungu. Kukataa kumuinamia Haman ni kitu ambacho Haman angeignore na achane nayo, because it was not rebellion, it was not dishonor, neither was it defiance or disrespect. Mambo mengine unaachana tu nayo. Mungu akusaidie na anisaidie. Kuna mambo mengine yakitendeka, you just leave it. Huwezi ukafuatilia watu kwa vitu vingine ambavyo they are neither here nor there. Haman, kwa nini Mordekai hakuinamii? Ni kwa sababu ya dini yake. Yeye ni Myahudi, na kulingana na Torati ya Musa, usije kuinamia chochote mbinguni na duniani isipokuwa Jehova peke yake. So Haman, because hiyo ni issue ya dini yake na hakuna vile ina affect kazi. Si hata ungemuita ofisini umuulize mbona huwa hauniinamii, kuliko ukasirike na uanze kuchukua hatua ambazo ni dangerous, hatua ambazo zinaweza leta shida. Mambo mengine you just forgo, unanyamazia, unaachia tu. Yes, iko kuna vitu vya kufuatilia na kuna vitu hushindi ukifuatilia ndani ya familia, kwa watoto wako, kwa your spouse, kwa wafanyikazi, kwa washirika. Kuna vitu unaweza fuatilia ambazo zinastahili kufuatilia, lakini kuna vitu vingine hustahili kufuatilia. Just allow people wawe na space yao na wawe wanadamu. Just allow people to be what they are, as long as hai affect performance ya kazi. Mbona tena uanze kupigana na watu? My brother and my sister, kuna mambo ya kufuatilia na kuna mambo you just let them pass, you just let them go. Haman, hatukatai, wewe ni deputy president. Ukipita kwa gate, sasa haja gani unaangalia hawa watu wote, labda ni security ya watu 20 na una concentrate ni nani hakuinamii. Si wako na department ya polisi, unaweza ita mkubwa wa polisi na especially yule ambaye anasimamia presidential security, na uulize mbona fulani huwa haniinamii, na ukiambiwa sababu ni za dini, leave it. Usianze tena kupanua kitu ambacho si cha maana. You give it a life of its own. Wanasema creating a mountain out of a molehill. Yani ninanena na mtu ambaye labda unakuanga na hiyo weakness na hiyo shida, tu vitu tudogo unapanuanga na ni kitu minute, kitu kidogo tu, lakini You just waste time, energy, focus, concentration na vitu ambavyo havisaidii. Haman hatukatai, Mordekai amekataa kukuinamia. Okay, leave it because ni mambo ya dini, si ati ni disrespect. Lakini Haman ni nani? Alisema huyu mtu ambaye anakataa kuniinamia nitadeal na yeye vibaya sana, na sio yeye peke yake. Yeye ni kabila gani? Akaambiwa ni Myahudi. Akasema Wayahudi wote na huyu ninawamaliza wote. Sasa imagine Wayahudi hawakuwa wawe ndani ya hii kitu, na already wamejipata kwa crossfire, mahali watu wawili wanajibizana, unajipata katikati. Ninaombea mtu wa aina hiyo ambaye as we speak right now umejipata katikati ya watu wanaopigana na wewe huhusiki. Sasa unashindwa utafanya namna gani, na kuna vile unaanza kuumizwa na hakuna mtu umekosea. Mungu aliyesimama na Wayahudi that time atasimama na wewe vibaya sana. If you believe it, weka mikono yote miwili juu na useme I receive it in the name of Jesus.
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 Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna vile Mungu alipigania Wayahudi waliojipata kwenye vita vya Haman na Mordekai. Sasa kile Haman alifanya kwa sababu ya hasira ambazo hazikuwa na sababu. Si Mungu akusaidie na anisaidie, atukomboe kutokana na hasira ambazo hazina sababu. Kuna hasira ambazo ziko na sababu, lakini wakati mwingine shetani anatuchafua kwa kutuingiza kwa hasira ambazo ni unwarranted, hasira ambazo hazikuwa ziwe. Amekasirika Haman na akasema nitaua Mordekai, hata sio kumweka ndani, nitamuua. Na akasema sitamuua peke yake, yeye na kabila lao ni Wayahudi. I'm going to exterminate, annihilate na kuwamaliza wote. Na sijajua vile alifanya kwa mfalme, ni kama mfalme hakufuatilia sana. Mfalme aliletewa barua, akaambiwa sign ya kwamba mwezi wa 12 tarehe 13 Wayahudi wote itabidi wauliwe. Yani kulingana na Haman, alitaka afunge mwaka kwa kuwamaliza Wayahudi. Tukifungua mwaka mpya Wayahudi wasiwepo, yeye awepo. Lakini kama vile tutakavyoona baadaye ni ya kwamba by the time tunafunga mwaka, Haman hakukuwa, aliyotaka kuondoa wao walikuwa. Na ninatabiri inaenda kurudiwa tena. Wanaotaka kukumaliza watamalizika wenyewe na wewe utabaki. If you believe it, shout I receive it in the name of Jesus.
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 Hivi ndivyo kulifanyika. Barua zikasambazwa zikiwa zimesainiwa na mfalme ya kwamba mwezi wa 12, mwezi wa Adari, tarehe 13, 13th, kila mtu umepewa ruhusa kuangamiza Myahudi aliye karibu na wewe na mchukue properties zao. Na hizo barua zikapelekwa kwa provinces zote, counties zote 127, na watu wakakaa wakijua tarehe 12 au 13 mwezi wa 12 ni siku ya kuangamiza Wayahudi. Sasa hizo barua zilienea kila mahali. Mordekai akapata yake, Imeandikwa Wayahudi wote. Na usisahau mke wa mfalme ni Myahudi. Na already mfalme amesign ya kwamba tarehe 13 mwezi wa 12 Wayahudi wote. Hana habari ya kwamba hata mke wake ataendea hapo, kwa sababu sheria za Wajemi na sheria za Wamede hazibadiliki. Lakini mfalme hana habari ya kwamba mke wake anaweza akaenda, na huyo ni mke mwingine. Alikuwa na mke mwingine wa kwanza, alikuwa anaitwa Vashti, aliyekataa kuletwa mbele za watu aonyeshanwe na mfalme, akapewa counsel na advice amdivorce, na akadivorce yeye, akaoa Esther, naye Esther anaenda kuolewa. Sasa itabidi mfalme tena aingie ndoa ya tatu. Baba, ninaombea watu ambao wamejipata kwa mahusiano tofauti tofauti na ndoa tofauti tofauti. Hawa watu wanahitaji special grace, wanahitaji intervention, and especially kwa sababu wameokoka, hawangetaka kwenda nje ya mapenzi ya Bwana. Mwokozi, ninaomba ukamwangazie mtu ambaye kuna maswala fulani ya ndoa anahitaji umwangazie, anahitaji umwelekeze, asiwe kama mfalme Ahasuerus. Alikuwa na mke wa kwanza wakaachana, ndiyo akachukua Esther, na Esther sasa ataenda kulingana na vile sheria imesainiwa. Ni kama kuna kitu inapigana na Ahasuerus, asije akatulia katika ndoa. Kuna roho zinavamianga watu, wanashindwa kutulia ndani ya ndoa, wanapenda ndoa, lakini ukiangalia vile huwa zinakatika na their brothers and their sisters, you can definitely confirm that it is a family issue. It is not an issue ambayo ni exclusive kwa huyu dada au huyu brother. Ni kwa sababu whatever na experience ndio brother yake alipitianga, ndio sister yake alipitianga. Na wakati mwingine unapata watu wote wanne ndani ya familia kwa mambo ya ndoa, they are going through one and the same problem. Huyo mfalme Ahasuerus, divorce. Baada ya divorce, tunakaribia kuona mke wake tena atafagiliwa na vita, aanze kutafuta tena mke wa tatu. Mungu akulinde na akakunusuru kutokana na haya maisha ya kuoa kila wakati, kuwa na engagement kila wakati. May the Lord deliver you and stabilize you. Na kama kuna dhambi ya kijamii unatubu, na kama kuna kitu kingine unajua kinasababisha hiyo unatubu, alafu unatoa sacrifice, alafu unaitisha the blood of Jesus, na inakusaidia so that you will not be on a marrying spree ya kwamba kila wakati unaoa, kila wakati unaolewa. Wa kwanza akaaga dunia, wa pili mkadivorce, wa tatu ukagundua ni relative, and so many other things. May the Lord deliver his people kutokana na mambo ya kuoaoa kila wakati, kuachwa, kufiwa in these things. Tutakapo shout Jesus moja tu before niendelee, hiyo kitu ikatike. Ningelitaka usimame, uweke mikono juu, tutaweka Jesus moja ya kuvunja hiyo kitu, baadaye tutaketi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii laana ya kuoa every time, divorce every time, mahusiano yakikatika every time, vituko ndani ya ndoa every time, tunapo shout Jesus, iende ikiteketea. Somebody shout G, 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 G.
In Jesus' name we pray. Kama unaamini hiyo kitu imevunjika kwako na watu wenu, keti chini, pigie Bwana Yesu makofi. Sasa mfalme alikuwa anaelekea kuingia ndoa ya ngapi? Ya tatu. Lakini mbingu zikaintervene. Biblia inatuambia hata hizo barua, wakati kila mtu alipata ya kwake, Mordekai pia alipata ya kwake, na alipoiona akaona tutaingia kwa magunia. Akavaa magunia, akajipaka majivu, na akaona hii barua nitapelekea Esther mke wa mfalme, huenda hana kopi ya hii barua. I don't think she has this letter. Anakaa mahali enclosed security zone, hapo mahali kuingia, hizi barua hazijafika huko. Akaja mpaka kwa gate, amevaa magunia, na kwa sababu ukiwa na magunia huwezi ukaingia State House. Akapeana barua, ikapelekewa Esther. Esther ambaye alilelewa na nani? Na Mordekai. Esther alipoiangalia, alipeana nguo kwanza Mordekai apelekewe avae. Mordekai akakataa ya kwamba si nguo, ninakataa kusettle for something smaller. I came for something bigger. Si masuti za mumeo mfalme unanipatia. Na akatumana kuulizwe ni nini, na Esther akaambiwa si barua iko usome, tunaenda kuuliwa mwisho wa mwaka, na hata wewe, hata kama uko kwenye nyumba ya mfalme hautasazwa, utafia hapo. Do something. Nani ajuae kama ulikuja kwa ufalme for such a time like this? Do something. Nilikulea kama Mordekai, tumevurugana na deputy president na anataka kutumaliza sisi wote. Do whatever you can do. Mordekai baada ya kuconvey hiyo message kwa Esther, Esther alimtumania aambiwe aende aambie Wayahudi wote wa capital city, yani capital ilikuwa inaitwa Nairobi, but in their time ilikuwa inaitwa Shushan, the citadel. Na Wayahudi ikasemekana waingie into fasting kumulilia Mungu ili mambo yasije yakaenda hivyo. Na Esther akasema na mimi nitafunga for 3 days. Na akaingia fasting ya 3 days, hali hanywi, watenda kazi the same. Na after 3 days of fasting akasema nitaenda kumuona mfalme kwa sababu ya hii barua ya kutumaliza sisi Wayahudi in the entire kingdom. Haya mambo yalikuwa yanafanyika beginning of the year, yalikuwa yanapangwa vile mwaka utaisha. Esther alienda kumuona mfalme na alienda ile residence ambayo hakuwa ameonekana for 30 days. Amefunga, ameomba, ndiyo huyo akatokea mbele za mfalme. Kwa bahati nzuri alikuta mfalme na mfalme akamuinulia fimbo. Kama hangemkuta na amuinulie fimbo, Esther angelikufa. Saa hii hangeuliwa tarehe 13 mwezi wa Disemba. Angeliuliwa around January, February there, kwa sababu ya kuja residence ya mfalme ile ambayo hajaitwa for 30 days. Na the only thing itakusaidia ni ukute mfalme na akikuona ainue fimbo. Na hivyo ndivyo Esther alitokea, mfalme akamuona, akainua fimbo juu. Esther akajua hapa nimeepuka kifo this time. Kifo cha kwanza nimeepuka. Sisi ambao tumeokoka, wakati tuliokoka tuliepuka kifo cha kwanza, na wakati wa hukumu tutaepuka kifo cha pili ambacho ni kurushwa jehanamu, mahali utateketea milele. Wewe na mimi tunaepuka kifo. Hata nikiongea spiritually, tunaepuka kifo. Tunaepuka kifo this year. Iwe ni ya terrorist, iwe ni ya cancer, iwe ni ya nyumba kuporomoka, iwe ni ya mwenda wazimu, whatever kind of death Satan amekupangia, akanipangia, ziwe ni ajali za boda, ajali za ndege, ajali za barabarani, kulishwa sumu and many things ambazo zinakuanga zinaleta mauti. My brother and my sister, sisi na Esther tunaepuka kifo ya kwenda kwa mfalme bila kuitwa, na tunaepuka kifo ya Haman ambayo amechora kwa karatasi. Epuka kifo. Kila mtu simama. Sijamaliza, tutashout Jesus ya kuepuka kifo wherever you are, and then after that tutaketi chini, nitakuja kumalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, people under the sound of my voice, wakati watashout Jesus, ninaomba wakaepuke kifo. Esther alikuja kwa mfalme hajaitwa. Kama hangekuta mfalme amuinulie fimbo juu, angelikufa, lakini alimkuta akamuinulia fimbo juu, akaepuka kifo. Huyo my brother, huyo my sister, yeye na nyumba yake, tutakapo shout Jesus in one way or the other, tunaepuka kifo the whole of this year, hata miaka itakayofuata. Kama unaamini unaepuka kifo, shout G G G G. Pelebosia tana madadadira Pebus Bagamba. In Jesus name we pray. Hicho ni kifo cha kwanza. Esther ameepuka. Na I have a conviction. Alipoona ameepuka hii, alijua hata hii ya Disemba, hata hiyo nitaepuka. Kuna wakati fulani Mungu atakukomboa kwa kitu fulani, na anataka utumie hiyo kama platform ya kutangaza hata hii iko mbele atanishindania. Daudi alisema, Mungu aliyenishindania wakati ninapigana na simba atanipigania ninapopigana na Goliath. Na ndivyo kulivyoenda. You can use your current victory as an encouragement that hata hii mambo iko mbele, same God atakushindania, because Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Esther akainuliwa fimbo, akaenda akaiguza, na akaulizwa na mfalme, na ni mume wake, sweetheart, sasa hii residence kuja huku bila invitation ni kama kujitupa kaburini. Kwani kuna shida gani? What is the urgent matter? Esther akamwambia, sikwambii saa hizi, nataka nikwambie jioni, nitengeneze dinner, ukuje ule, tunywe na wewe, na usikuje na wakubwa wengi, mkuje tu na Haman the deputy president. Na dinner that evening, wakaenda wakala, wakanywa, na wakati wanakunywa na kukula, mfalme akamuuliza, si mchana ulikuja bila appointment ukaepuka kifo, nikakuuliza what is the emergency, ukaniambia kwa hii dinner utaniambia, can you tell me now? Esther akamwambia, please, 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 sitakwambia saa hii.
One more dinner, na nitakwambia kesho, same place, same time, with the same wageni, please. Nitakwambia, wacha nisikuambie leo. Na mfalme akaona kama mke wako alikuja residence ambayo haiendwi bila appointment na ni kifo, usipomkuta mfalme akuinulie fimbo, maybe there's a big issue. Mfalme akasema hakuna shida, basi kesho hiyo dinner umesema no problem. Watu wakafungukana. Wakati wanatoka, ate Haman akaangalia tena Mordekai amekataa kumuinamia. Alienda nyumbani na akasema, kwani ni nini? Huyu mtu nitamaliza. Huyu mtu nitamaliza. Na hana habari Mungu ameanza kusaidia huyu mtu. Ninaongea prophetically, hata kama haujui, Mungu tayari ameshaanza kukusaidia. Process ya wewe kusaidika imeanza. You may not know how, but believe you me, kuna vile Mungu chini kwa chini ameanza kukusaidia. Haman alienda nyumbani. Bible inatuambia kuliko alale, alienda kutengeneza mahali atammalizia Mordekai, mahali ya kumnyonga, mahali atamtilia kitanzi. Na akaringia mke wake akimwambia, honey, leo tumetoka dinner na mfalme na Esther. You know what? Hakuna dignitary yoyote alikuwa amealikwa, ni mimi tu. Nyota yangu inaendelea kung'aa. Uongo Haman. Unaenda, pride comes before a fall. Hawa watu unataka kuua, wewe ndio utauliwa. Na hiyo ofisi unakalia watarithi. Haman aliambia mke wake, tumetoka dinner na hakuna waziri, hakuna judge, hakuna anybody influential amekaribishwa, ni mimi tu. Na akaambia mke wake, the only problem, wakati tunatoka, simeangalia kwa gate, watu wote wananiinamia, lakini Mordekai amekataa. Si wakakubaliana watengeneze mahali ya kumnyonga, na wakatengeneza. Haman hakulala the whole night. Walikuwa wanajadiliana, wanasema saizi ya Mordekai si tunaijua, atakanyangishwa hapa, akanyange hapo, awekwe juu, weka kamba, muondoe hizi mbao, alafu ataning'inia angani, alafu atanyongwa na ataisha. Sasa ujue watu ni watu. Haman, si umepanga kumuua mwezi wa 12, mbona tena unaharakisha saa hii? Si uache tu. Yaani ninaona watu ambao wanakuchukia ile wamepanga kuliko wasubiri ifike, wanashindwa kuvumilia wewe kuonekana, na kwa sababu wamevuka mipaka, na Mungu pia atavuka mipaka. Haman, si usubiri tarehe 13 Disemba. Sasa mbona tena umuue saa hizi? Haman hakulala. Hakulala. Sijui alitafuta watu mafundi usiku. Nyinyi mafundi mnapatikananga usiku kufanya kazi chafu, muache. Yaani mafundi walipatikana usiku. Hiyo nyumba kulikuwa na ko ko ko, watu wanapiga kelele na mbwa zinabweka, ya kwamba akikanyanga hapa atakanyanga hapa, alafu kamba itakuwa hapa, na akikataa tutambeba mpaka juu. The whole night mnapanga vile mtamaliza Mordekai. Sasa Si tu ati Haman hakulala. Mfalme alienda akaingia kitandani, akajifunika na akaambia watu good night. Mungu akamnyang'anya usingizi. Alipokosa usingizi kabisa kama saa 8, akasema aletewe vitabu ambavyo mambo yote ya ufalme huwa inanakiliwa. Akaanza kufungua akiangalia kama kuna ahadi alipatia watu hajatimiza, zile barabara hajatengeneza. Anaangalia manifesto, niliahidi watu nini, nimewatendea nini. Sasa Bible inatuambia akiwa anaenda ile list, alienda akaenda mpaka kwa majina inaanza na M, jina Mordekai. Alafu akaangalia akaona miaka ya hapo nyuma kuna mtu anaitwa Mordekai aliyenisaidia nisiuliwe na waliokuwa wanataka kuniua, wanaitwa Bigthana na Teresh, ilikuwa ni security yangu, na kweli kulifanywa inquiry ikaonekana ni kweli na wakauliwa. Mfalme akaanza kujiuliza, huyu mtu aliyenisaidianga miaka hiyo alitendewa nini? Akaita wafanyikazi wa State House akawauliza, hii mambo ya Mordekai, you know about it? Wakasema we know about it. How long ago was it? Wakamwambia. Alafu wakaulizwa, huyu mtu ambaye alinisaidianga alipewa chochote na serikali? Wakasema hakuna. No, nada, hakuna kitu alifanyiwa. Mfalme akaona pana, that is not right. Hajalala kama saa 12 akiwa hajalala, akauliza hapa State House, do you have anybody senior PS, minister, somebody ambaye ni senior kwa serikali anaweza nisaidia nimpatie hii kazi ya kufanya Mordekai aheshimiwe, because kama mtu alinisaidia nisiuliwe na hakuna kitu alitendewa, this is not right. Alipouliza ni nani mkubwa kabisa senior amefika State House, akaambiwa, by the way, Your Excellency, your deputy leo amefika mapema sana, ndio anatoka kwa parking anakuja kwa ofisi. Akasema hata huyo ni mzuri, that's a senior person. Na alikuwa anakuja kufanya nini Haman? Alikuwa anakuja tu mfalme apeane ruhusa Mordekai aende akauliwe. So alikuja na kabarua ameandika ya Your Excellency, kuna huyu mtu anaitwa Mordekai amekuwa ni kero, anataka kuvuruga serikali, hana heshima, nipe ruhusa niue yeye, mahali ya kumuua nimemaliza. So akaja na kabarua akaambiwa karibu bwana Deputy President. Kaingia kwa ofisi akaambiwa, jameni, leo umefika mapema, na ukiona umekuja mapema lazima kuwe kuna kitu, lakini kabla hujaniambia nini kimekuleta mapema, nisaidie tu kwa kazi fulani, and then you come, hii mambo yako tutashughulikia whatever it is. Haman akamwambia, kazi yoyote Your Excellency utanipatia nitaifanya haraka sana sana, please. Na akawa tayari kuifanya haraka ili akuje apeane kabarua Mordekai auliwe. Sasa akauliza mfalme, unataka kazi gani nikusaidie? I'm ready for it as usual. Mfalme akamwambia, hebu niambie, yule mtu ambaye amefurahisha mfalme sana, wewe ukiulizwa ungesema afanyiwe nini? Haman akasema, huyo mtu one, atembezwe akiwa anakalia farasi ya mfalme, gari ya mfalme. Number 2, avalishwe nguo za mfalme. 3, azungushwe capital city, alafu kutafutwe the senior most politician or government official, aende akisema, mnaona huyu Ndiye amemfurahisha mfalme. Na wakati Haman anasema hiyo yote, Bible inasema alikuwa anafikiria ni yeye. Yaani hawa watu kila kitu wanafikirianga ni wao. Ofisini, kanisani, serikalini, kijijini, wanafikirianga kila kitu ni wao. This year, this year, this year, this year. Watajua si wao tu, Mungu ako na watu wengine. Yaani mpaka kupewa microphone ufanye chochote huwezi, wanafikiria tu ni wao. Na kuna vile huwa wanakuepuka, hawataki ushaini. Ukienda tu kushaini wanacheza kama shetani, na mahali ungekuja kushainia wanakataa. Kukitokea vacancies za kwenda nje ya nchi, ni wao tu na watoto wao, na hawakuambiwa hivyo. Some of the people uliwaserve vizuri, walipofika kwa nchi zao kuna kitu walituma upewe. Mara yangu ya kwanza kwenda Amerika ilikuwa niende nikiwa nimelipiwa na mtu fulani niliyemfanyia translation, kuinterpret. Anahubiri na Kizungu, naweka na Kiswahili, lakini ticket yangu na invitation kuna mtu alilalia, na aliyelalia ninamjua, lakini kama kuna mtu amefilisika leo na Mungu amkumbuke tu, kwa sababu yale mambo amepitia si mambo rahisi, mambo mazito, mpaka si mbali sana. Alikuwa na mazishi ya mzazi mmoja na ni kuchanga. Sitaki nifafanue, unaweza kujua ni nani. Anatumiwa ticket ya kwamba that man who did the translation KICC na invitation na ticket nitasimamia, na hela ikatumwa. Aliweka kwa tumbo. Kuna ile alinipatia kidogo, lakini hakuniambia imetoka huko, aliniambia ni ya kwake. Watu ni wajanja. Na sikuenda Amerika wakati huo, na mlango ilikuwa wazi. Ilikuwa niende Amerika that time. Lakini Mungu ni nani? Alikuja akafungua milango, na before tumalize miaka ya 90s, kabla hatujaingia millennium, Amerika nilienda Texas na nikahubiri mahali kunaitwa Fort Worth. Na huko mnaenda kama tuliendanga, na nyinyi mnaenda. Kama hii sauti ilihubiri Texas, Fort Worth, mpaka nikafura miguu safari ya kwanza kwenda Amerika. Hiyo yote nimetoa wapi? Ya kwamba Haman kila kitu ni yeye. Bwana akapambane na mtu yeyote, iwe ni kanisani, iwe ni ofisini, iwe ni kwa serikali, iwe ni kwa biashara, mtu ambaye ameingiwa na hiyo roho ya kwamba wengine hawawezi inuliwa, kila kitu ni yeye. Bwana amnyang'anye, nyang'anya yeye, nyang'anya, nyang'anya, anyang'anywe, ipewe wale ambao Anawaona kama ni walala hoi, wanaitwa the scum of the earth, watu wa chini. Yaani Haman aliulizwa, yule mtu amenifurahisha, nataka kumheshimu, nimfanyie nini? Bible inasema alifikiria ni yeye mwenye, ati kila kitu, yani kila kitu ni wewe. Ndani ya familia, nani huyo amefanya hiyo makosa? Kila kitu ni yeye. This year Bwana anataka kuwakumbuka wale ambao hakuna mtu anawafikiria, na Bwana atawatema wenye kufikiria kila kitu ni wao. Sema amen. So Haman aliambiwa na mfalme, hiyo mambo umesema ya nguo zangu wavae, akalie gari langu ambalo ni farasi, na kutafutwe senior most government official aende akisema, mnaona huyu amemfurahisha mfalme. Aliambiwa hiyo mambo yote umesema fanyia Mordekai. Kwa mawazo yangu huwa ninaona Haman kwanza blood pressure ilishoot juu, na akauliza mfalme, kwa mawazo yangu, Your Excellency, which Mordecai? Naye mfalme akamuuliza, kwani huku kuanga na Mordekai wangapi? Mordekai ni mfalme akamwambia ni huyo, na akamwambia hiyo mambo tafadhali ufanye haraka na usipunguze, not even one. So nguo zikaletwa, farasi akaletwa, alafu Haman akaambiwa aende aite Mordekai. Sasa akaanza kushindwa, mimi hapa sielewi, nimelala nikitengeneza mahali ya kumalizia huyu mtu tena. Sasa what's not happening here? Hawa watu ambao wamekuwa wakikufanyia hivi vituko, hatuendi mbali, wanaenda kujipata in such a situation. Unashindwa, huyu mtu nilikuwa nataka kumaliza, kwani anaendaka kwa mganga gani? Kwani I can't understand. Mfalme akamwambia Haman, fanya haraka ili leo umekuja mapema, ukimaliza hiyo kazi ukuje uniambie kwa nini umerauka State House mapema hivi. Haman akaanza kwenda polepole akishindwa, ai, hapana. Angelikuwa ni Mkamba, zile asi zingekuwa kama 20. Asi asi. Na Mungu atusaidie, because kama mwanadamu, wakati Mordekai aliona anaitwa na Haman, lazima shetani alimdanganya ya kwamba sasa wewe umeisha, wewe umeisha. Mordekai akasimama akaja mpaka State House ndani. Wakati anapewa nguo avae, ninaona ni kama ilibidi askari wengine wamwambie Mordekai, hakuna mchezo, mfalme asema anataka kukuheshimisha because some years back uliifichua njama ya kumuua na hakuna plot ulipewa, hakuna promotion, hakuna nyumba, hakuna salary increment, hata hukupewa ticket ya tu kwenda holiday Hawaii. Mfalme ameona akukumbuke sasa. Wow. Mordekai akapanda juu ya farasi baada ya kuvaa nguo za mfalme. Alafu Mordekai kuangalia chini nani anaongoza farasi, akaona ni Haman. Ninaona akiwa juu ya farasi alianza rokoposhika talarabozanda nitakatererebos. Haleluya. Na hapo sasa ndio unaanza kujijazia ya kwamba haiwezekani Mungu uniheshimishe hivi alafu uniue. This is a confirmation, sitakufa. Unajua sometimes unaweza ukaambiwa uko na cancer, and then wakati uko kwa therapy kunatokea mtu anakuambia ukipona tutafanya hivi ABCD, na hiyo ni confirmation ya kwamba kupona utapona. Mordekai, ukiona umeanza kuheshimishwa, huyu mtu ni kama hana uwezo wa kukuua. Walizunguka barabara za mji. Kwa nini walienda nje ya barabara? Mungu hata kuheshimisha kisirisiri, atahakikisha wote wameona. Walizunguka barabara Moi Avenue, kuanzia Moi Avenue Primary School, mnatembea mpaka chini kwa railway, baadaye mnakamata Haile Selassie, ni nyinyi hao mpaka junction ya Uhuru Highway, mnapandia hapo tena Uhuru Highway, mnakuja mpaka University Way, alafu mnateremka na hiyo barabara ya University Way, mnakuja mpaka Globe Cinema Roundabout, mnashika tena Grogon, wacha hawkers na mechanic washangilie Mordekai. Mnaenda hivyo chini mpaka na kule Kariakoo, alafu mnaenda Kamukunji, mnakuja na race course, alafu mnapitia embassy, alafu mnapasulia tena, mnarudi State House. Wakati walirudi, mfalme aliambia Haman, sasa ningetaka uniambie ni nini kilikuleta asubuhi na mapema. Hakusema. Bible inatuambia alirudi nyumbani. Alirudi nyumbani kama saa 4 hivi za asubuhi, akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani, alienda akaambia mke wake, ati hizo kelele zote ulikuwa unasikia town ni Mordekai akishangiliwa akiwa juu ya farasi, nami nikiwa mguu. Sijakula, sijakunywa breakfast, na mimi nimelazimishwa kumheshimisha huyu mtu. Mke wake akamuuliza, Mordekai huyu tumelala tukijengea mahali ya kumuulia. Akasema si ndio huyo? Unajua mke wake alimwambia kitu kimoja tu. Alimwambia, honey, babe, hebu nikwambie kitu. Huyu mtu umeanza kuanguka mbele yake kama ni Myahudi, utaisha kabisa. If the man is a Jew, if the man is a Jew, mi sioni. Na huyu mke wake jana ndiye alikuwa na muencourage waue Mordekai. Saa hii kimeumana, anaanza kumwambia honey, kama mtu ni Mordekai ni Myahudi, mi hapa sioni. Huyu mtu ameanza kuanguka mbele yake. Ninaona Haman alikula breakfast kwake, akaoga, akaenda kupumzika kulala kwa sababu ya aibu. Alafu msisahau jana kulikuwa na dinner na mfalme akaambiwa na Esther, the following day tuwe na another dinner, nitakwambia kila kitu na mkuje vile mlikuwa mpaka na Haman. Sasa kama saa 10 security ya president ikaja mpaka nyumbani kwa Haman kumchukua twende dinner ile kuanzia jana. Akachukuliwa wakaenda dinner. Saa zile wanakula na wanakunywa na anaitisha supu. Mfalme akauliza Esther, jana tulikuwa na dinner, nikakuuliza nini kilikuleta hukuniambia, ukaniambia another dinner today, na ndio hii, na ukasema tukuje tu na Haman na wewe, alafu utaniambia. Sasa si uniambie as you continue eating. Esther akamwambia, kama ingelikuwa ni kuuzwa tumeuzwa kama slaves ningenyamaza, lakini tunaenda kuuliwa hata mimi. Mfalme akaacha kula, akauliza ni nani anataka kuua Wayahudi, and especially wewe mke wangu, nani anataka kuniulia mke? Esther aliangalia Haman akasema, it is this wicked Haman akamnyoshea kidole. Alipofanya namna hiyo, mfalme kwa sababu ya hasira hangevumilia, alitoka nje. Ndio tunasemanga ukikasirika sana, kabla hujaanza vituko, toka nje ukapumue fresh air. You are a human being and you can behave like a wild animal when Satan is in control. Mfalme alitoka nje kwanza, kaachana na chakula. Yaani mfalme yuko huko nje na mikono mfukoni, hakuli tena. Anasema huko nje. Esther ameketi chini. Haman alipoona vile kumeenda, Biblia inatuambia alikimbia kwa Esther, akapiga magoti, akaweka mikono kwa miguu yake na kuanza kumwambia, oye please, mimi ninaona mambo inaenda kuniharibikia, sio nitetee please, Esther please. Akiwa kwa magoti. Wacha tu wapigane, hivi karibuni wataenda kwa magoti, wataenda kwa magoti. Bwana atafanya kitu, wataenda kwa magoti. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord, to the glory of God the Father. Haman kwa magoti anabembeleza Esther, nitetee kwa mfalme, vile ametoka nje amekasirika, mimi naona ni kubaya. Mfalme aliporudi ndani, uone mambo ya mtu ikimharibikia. Mfalme alirudi ndani ili aendelee na chakula, ajue kile atafanya. Wakati alikuja akaona ati Haman ameweka mikono kwa miguu ya mke wake. Mfalme akasema, tena huyu mtu tena hana aibu, anashika miguu ya mke wa mtu. Ai! Mfalme akashindwa tena kuingia. Biblia inatuambia ati security ya mfalme, walipoona vile mfalme amekasirika, hataki kuona Haman, walitafuta sijui kama ni mablanketi wakafunika Haman aache kuonekana, because mfalme akimuona ni kama ameona shetani. Akafunikwa asionekane. Mungu anaenda kufunika everything ambayo hatutaki kuona. Alifunikwa, na baada ya kumfunika namna hiyo, security ya mfalme vile iliona amekasirika, walijua hii mpaka Haman afe. Ati kamtu kamoja ka security ya president kanaitwa Habona kaliambia mfalme, by the way, ametengeneza mahali ya kuulia Mordekai. Sasa sijui Habona alijulia wapi, au ni wao walienda kumchukua nyumbani wakakuta mahali kumetengenezwa, mtu amefunikwa na kitambaa nyeusi asionekane. Alafu one of the security anasema, by the way, your excellency, huyo Haman ametengeneza mahali ya kumalizia Mordekai kwake nyumbani na pako ready kabisa. Mfalme akasema, basi nendeni mkammalizia hapo hapo hapo. Akabebwa, alitolewa kwa dina ile alikuwa amekula, sijui kama ni supu na salad ya kuanza nayo. Alibebwa akiwa amefunikwa, akaenda akauliwa kwake nyumbani, mahali alikuwa amepanga kuulia Mordekai. Sasa hiyo ni kama mwezi wa tatu. Biblia inatuambia nchi ya mfalme Ahasuerus watu waliingiwa na woga, inaitwa the fear of Mordecai. Watu walianza kuogopa, kwani huyo Mordekai ni mtu aina gani? Ukicheza na yeye kunaendanga namna gani? Na watu bado wanasubiri tarehe 13 Disemba. Lakini kabla ya hapo, Esther akaambia mfalme, Mordekai tuko related, ni yeye alinilea.
Mfalme akampatia ofisi ya Haman na kila kitu ya Haman. By the time tunafika December, Mordekai alikuwa deputy president. By the time tunafika December, you shall be what God said you shall be in Jesus' name. Sasa ile kitu inanifurahishanga ni kwamba Biblia inatuambia before December ati watu wengi walibadilisha citizenship yao. Kila mtu analipa, unataka kuwa Myahudi, unabadilisha ID yako ya kwamba mimi si Mkenya, mimi ni Myahudi, mimi si Mganda, mimi ni Myahudi. Ati watu walibadilisha citizenship zao wakitaka kuwa Wayahudi ili yale mambo Mungu alifanya na Mordekai akawafanyie. Na ilipofika Disemba tarehe 13, kuna watu hawasikiangi, ati kuna watu walijihami wakaenda kupigana na Wayahudi, na Bible inatuambia capital city peke yake hakuna Myahudi hata mmoja aliuliwa, lakini waliua 75,000 of their enemies. Na ili ujue Bible haichezi, ukisoma kitabu cha Esther chapter number 9, majina ya vijana wa Haman inatajwa yote. Alikuwa na vijana 10, na hawa vijana lazima wangeinuka ku revenge for their dad, si ndio hao? Esther chapter number 9 verse number 7 inasema, also Pashadatha, Dalphon, Aspatha, verse number 8, Poratha, Adalia, Aridada, Twende, Parmashta, Arisai, Aridai, Vajezada. In verse number 10, the 10 sons of Haman, the son of Hammedatha, the enemy of the Jews, they killed, but they did not lay hand on the plunder. Vijana wa Haman ni kama walikuwa wanataka kufanyia baba yao revenge. Bible inaweka majina yao ili mjue Mungu hachezi. Mimi sijui baada ya mahubiri ya leo vile Mungu atakavyokupigania, lakini the way God is going to fight for you itafanya watu wakuogope, waogope Mungu wako kwa mambo ya kazi, kwa mambo ya ndoa, kwa mambo ya uponyaji, kwa mambo ya pesa. Huyu aliyepigania wakina Mordekai, sisi hatuna Mungu mwingine, ndiye huyo, na atahakikisha hawa wote wameenda. 10 sons of Haman wote waliuliwa. Hawakuuliwa na baba yao, baba yao ndiye aliuliwa kwanza kama mwezi wa 3, alafu vijana wakajihami ya kwamba mwezi wa 12 tarehe 13 mliua baba yetu, mtatuona. Biblia inatutajia majina yao ili mjue simu. Unajua kama majina inatajwa is a confirmation. Hii si fiction, hii si imagination, hii si fantasy, hii is not a creation of the mind. Hii ni reality. Kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Semeni Pashadatha, au mpaka mseme Parashadadha. Haya, wa pili anaitwa nani? Watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, kia 10 kinaitwa nani? Sijui kwa nini kiliwekwa hapo kia mwisho. Kinakaa kama ninja. Kinaitwa Vajezadha. Yaani Haman alikuwa na vijana 10. Na kila kitu alifikiria ni yeye na wao. Vijana wake ndio walienda hiyo tarehe 13 Disemba, Mordekai akiwa amekalia kiti. Kitabu cha Esther ni kitabu very interesting, ya kwamba unataka kuua mtu, we ndio unaenda na vijana wako na ofisi yako Huyu ulitaka kuua ni yeye anachukua. Simama na miguu yako, weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na mtu akiwa Amerika, Australia, Afrika, Asia, akiwa Europe, akiwa Nairobi, akiwa popote dunia hii, ulivyowapigania wakina Mordekai, hivyo ndivyo utakavyotupigania. Tunakuinulia imani, tunakuinulia mikono, tunakuinulia sifa. Baba, utatutetea kutokana na waganga na wachawi, kutokana na fitina za kinyumbani, kutokana na vita vya in-laws, vita vya kibiashara, vita kanisani, vita vya mashamba, vita vya kisiasa, vita, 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 vita. Bwana, ulitetea Mordekai, waliotaka kuua Mordekai ulikuja ukawaangamiza na ofisi zao ukapatia Mordekai huyu ambaye ninaomba na yeye, na wanataka kummaliza, unaenda kumpatia ofisi zao. Lepridaigaikaitanandia. Everybody anza kunena kwa lugha. Ekepridaipaya, ekepridaikaya, ekepridaikaya, kepridaikaya.
Repapalada bahande bozeketaya zosha riba bahanda la bazeka lebelebele boriana robosa karabayante de bazeka yana marada doshataya rekakatata mahanda la baziande de bozekaya rakosha talabazeka na maradoshata rakakatata la basheta rapose pelekatana mahando repakatala la baziante de baboza yakatana mahandi zakaya na bao repepekete bazia da shata rikana mahando bozepaliana babozaya rakakatana masheteleriana namazalabo robira lida handa la bazekala da dosha rapozani wana hande de bozekayata rikana na hande zepele brede de gozalida rakana masheplarana hando zakaya daba repepekata la brahado shataya la di rikana mama mozeka la barada bazekataya repalika doshe kala dora paya zekatana mashepekete rebozia repapata katana mahando zataya radibada bada baba zekaya redededebo shatala bazia nama rebo shatala bazekatala do repakatala mazala bahanda repekete telebrene hado zataya rikakata la brada bashetala mozata yekakata la bashelaniando bozaya yekakata la malabara bozia likaketana ze koshatala barada bazakataya yekalina na baroda bazaya na mazia repepekete pele brede badoshata lakana mahandele bazeka rakoshata la brada baba boriande zekakata pala brada baradoshataya rekakata katala baboshata repekete pele brede boriande de bazaya yekakata na marada doshata rakakata pala brada bazia kantelebo repapataliana la bashakayana rapili bidi bidi bibosha la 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 ba rekakana mashandelele bozidaba rapapakata la basekaya rekatala mama mozandelele bozia repapakalada bakoshata rapapakatana mahanda la babozala repepekete pele pele bozia na mabozataya rikakakata la brada baboshata yepepepekerele boyandele bazia yakokata kata yakatapa repepepele de bele bozia nama repepekete pele pele bashataya rikakana mahando le pele bazia na mabozaya yakakata la brada basia la baba repepekete pele bozia telele boza repepekete tele pele bosiana yakakata la brada mahando le bozia yekepepepe babozia telele bo repepekataya na bazoshataya repapa yakatele boziante repapakatala zeta yikakatana maradoshata rapakatala brada babozeke repepetele brede na mahando rikakata plada badabashataya repepetele brede bozia telelebo rikakana mahanda na bashika rakakoshatala badada yepakatana mashetelebe rikadada doshatala bradianana yakatana malaprede boshatia Repepele de boriande de bazaka yakana mahando sepele prede beziana yekana na hatana le de bariana maboria rakaka para para da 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 shataya repepekete pele prede bonisataya nama rikana mana mono sepaliana da yakete le pereto zizataya ikakana marada do sepele peredezia ikakakakala marada da do shataya.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Pita kwa madhabahu, Bible unaweka juu na kusema take over Lord in the name of Jesus. Tafuta sadaka, wenye kupeana envelopes, peaneni haraka. Let's not waste any time. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoenda kukutolea sadaka na dhabihu yote uliyomtendea Mordekai katika kumpigania, ndiyo mambo unatutendea kimagonjwa, kiofisini, kikazi, hata kibiashara, hata kijijini, hata kwa kilimo, even in the diaspora, vile ambavyo ulikuja kumkweza Mordekai na ukafinya na kumaliza wakina Arisai, Dalfon, Pamastada, wote wakaja ukiwamaliza. Father, we are ready kuona ukitupigania. Ninakushukuru ni kwa maana vile ulivyomuinua Mordekai, hakutarajia iende hivyo. Yeye alitaka tu mshindanie asije akauliwa na Haman, lakini ukafanya exceedingly abundantly above aliyokuwa ameomba. Nyumbani wanazituma sadaka kujiunganisha na hii anointing. Kwa madhabahu mtu atakuja tu ainue Biblia mbili juu haraka na aseme take over Lord in the name of Jesus. Take over Lord in the name of Jesus. Anajua ni wapi anatakiwa take over. Some of you ni kwa mambo ya biashara, some of you ni kwa mambo ya mtoto, some of you ni mambo ya kesi, some of you ni mambo ya masomo, some of you ni mambo ya false accusation, some of you ni mambo ya plot, land. Some of you kuna kitu imetendeka last night, wengine juzi. You need God to take over. Na ata take over. Kila mtu sema, Bwana Yesu niokoe, nioshe kwa damu yako, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimemkataa shetani, nimemkataa Haman na vijana wake, nimekataa shetani na maagent wake in the name of Jesus. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimetubu dhambi, nimetubu makosa, nimeokoka. Bwana Yesu, nitatoa dhabihu na sadaka, na ninajua unaenda kunishangaza utakavyonibariki kwa sababu ya matoleo yangu. Ulimtolea Mordekai baraka hakutarajia. Niko tayari unitolee baraka kubwa kutoka kwa shehena yako, baraka ambayo ni exceedingly abundantly above my prayer in Jesus name.